Kujifanya mkamilifu kuliko watu wote dunia nzima. Hebu kumbuka, nawe ni mwanadamu. Ni mangapi tunayajua kuhusu wewe, tunakuvumilia. Huo ndio utu wa mwanadamu, kila mmoja ni mdhaifu. Tubebane katika safari, tupendane, tushikamane, tusisemane kwa watu wote, wakatujua kuwa wadhaifu. Amri ya upendo iko wapi kwa kanisa hili la leo? Tujitahidi kukumbuka thamani ya msalaba.
Jifunze
Ujifunze akubariki maisha ya watu.
ya wengine.
Jifunze wewe, jifunze kukubali kwamba na wengine.
Jifunze Wengine.
Hebu jifunze kuinua vipawa ya watu wengine. Ipande mbegu ilo njema na wewe
Utabarikiwa. Usiwe rafiki
usiwe hata mara moja kupanda. Ukipanda mara moja utavuna. Usiseme laana kinywani mwako kamwe. Ubariki watu wote maishani mwako, ndipo
baraka.
Kila mwanadamu ni mdhaifu, haijalishi cheo wala elimu. Fikiria ujasiri wako ndugu, wa kuwasema watu wengine. Wamsemaje mchungaji wako? Wanena vipi wazee wa kanisa? Vita imeshadadi, imetawala ndani ya kanisa hili la leo. Vita ya kanisa lile la kwanza ilikuwa inatoka nje ya kanisa, lakini leo vita yetu tuko nayo madhabahuni. Fikiria wanadamu walio karibu na wewe ndugu, wahesabuje gharama ya Yesu? Usiwe kama Yuda alimsaliti mwana wa Adamu. Tuache hii biashara hiyo ya kusalitiana, kutukanana, kusengenyana, hizo ni dhambi. Tudumishe umoja, tuwapende watumishi wa Mungu, nanyi watumishi, acheni vita ya kusimangana madhabahuni. Tutangaze kazi ya Yesu, jina la Yesu lisikike dunia nzima, waelewe kwamba kwetu tunaye Yesu.
Jifunze
Ujifunze akubariki maisha ya watu. Jifunze wewe, jifunze kukubali kwamba na wengine.
Jifunze
Hebu jifunze kuinua vipawa ya watu wengine. Ipande mbegu ilo njema na wewe
utabarikiwa.
Siwe hata mara moja kupanda, ukipanda mara moja utavuna. Yeah. Usiseme laana kinywani mwako kamwe. Ubariki watu wote maishani mwako, ndipo